Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari.
Team Z.
Team Zari naona wamemind bwana Juma Lokole kumuita Tanasha Donna Oketch kwamba ndo mwanamke mzuri Afrika. Wakati Zari ndo alikuwa alitoka hivyo.
Na Juma Lokole kwa wamejisikia vibaya.
So akasema haina shida, wacha tuje tu kwenye page yetu ya Instagram huku tujadili haya mambo kwa kina.
Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini leo hizi sifa zimerudi kwa yeah, wanajisikia vibaya bana wote.
Yaani wanawake wana wivu. Kwa mwanamke yani unaweza ukashangaa labda ulikuwa unamtania kitu cha uongo kabisa ambacho kinajionyesha ni cha uongo, lakini yeye anaamini.
Yeye akakiamini. Kwamba sisi ndo hivi na hivi yani, sisi unajua ndo tunapendwa, sisi ndo wa kipekee hapa yani sisi ndo tunaaminiwa. Kumbe hamna, unajaza tu upepo, unajaza tu kichwa kinajaa na unahisi kama ni kweli, kumbe wanakuongopea.
Kweli.
Kwa ni kwa makini sana.
Kweli. Sasa Juma Lokole bwana, tumetoka kukuletea story kwamba amemposti Tanasha na kusema kwamba ndiye mwanamke mzuri kwa sasa Afrika. Unaona watu tukaanza kusema Afrika gani jamani tena, mbona jamani sifa zilikuwa za Zari.
Afrika yote jamani kweli.
Watu wakasema kwamba haya bwana, tuambie Juma Lokole, huyu yeye ni mzuri ni mzuri kwa wanawake wote Afrika ndani ya muda gani? Kwa sababu wewe ni kama vile aga contract kwamba mtu uzuri kwako waga ni kwa muda.
Kwa muda fulani.
Diamond akipata mwanamke mwingine tena utasema yeye ndo mzuri, Tanasha tena kashachuja.
Nzuri. Kweli.
Sasa Zari Nation hapo amekuja na kusema kwamba da, I'm not surprised. Zari atawanyosha sana mwaka huo. Yaani shoga yangu na pensi lake kama la muuza nyama Vingunguti. Leo anasema eti yeye ndo mzuri Afrika nzima.
Afrika nzima. Wivu tu huo.
Eti pensi kama muuza nyama Vingunguti. Jamani kweli?
Kwa maana yake Zari anafanya, Zari kwa sababu matukio anayofanya Zari ndio wanasababisha wananyoka, wanachanganyikiwa, wanaanza kutapatapa kwamba leo walikuwa wanaongea hivi, kesho wanaongea hivi.
Kwa kwamba wanaanza kutapatapa.
Kwa hiyo Zari endelea kukaza kamba ili Juma Lokole anyoke. Watu wazito. Lakini ndio hivyo Juma Lokole ameshasema. Na sio boss tena.
Huyu hapa anasema kwamba si madogo na tei, kwamba na teitei hilo. Mwingine anasema kwamba si alisema ni gogo. Leo amekuwa ni mzuri Afrika nzima.
Afrika nzima.
Wakati alimuita ni gogo.
Kwamba kitandani ni gogo, yani anaita mambo ya ravi kitandani.
Sema alishapita.
Ile shapita ilikuwa ya mwaka juzi, mwaka jana.
Kwa sababu timu Zari wakisema hivyo, manake hata timu Tanasha pia watasema kwamba mbona Zari alikuwa anasema ni mnene kama Ashaboko.
Kwa maana yake kila kwa wakati Juma Lokole hana break yake, akiamua kulipua na kulipua wakati huo, afu anakuacha tena unaendelea na burudani.
Kwa sababu hata kipindi kile Juma Lokole Zari anatoka, Juma Lokole alimtukana kinoma.
Alikuwa na sana sana tu.
Yaani kila mwanamke ambaye ametoka kwa Mondi ametukana na Juma Lokole.
Labda si labda Wema tu.
Labda Wema na Hamisa.
Wema au Wema Juma Lokole alikuwa bado yuko timu Kiba.
Alikuwa bado yuko kwa timu Kiba na kipindi hicho alikuwa bado mshamba mshamba, hata kuingia kwenye Instagram alikuwa bado.
Alikuwa jaza ya mambo mazito haya. Okay.
Unaona? Kwa maana yake wanawake ambao Diamond kaachana nao Juma Lokole lazima wapite kwenye mipasho.
Mara moja moja yani yote ambapo kujichanganya katikati hapa pigo dongo. Tusubiri mke mpya bana, sisi tuone itakuwaje, sababu Diamond alisema kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Idi ijayo ambayo ni hii sasa hivi tukiwa wanakiwa wanaelekea kwenye sasa hivi ni Kwaresma? Ni kipindi cha Kwaresma sasa hivi. Sasa hivi kwa baada ya mwezi ukishaisha unaofuata, ukiisha unaofuata ni mwezi Ramadhani. Sasa hivi wanasema mwezi unatoka mwezi Rajabu, unaofuata mwezi Shabani, unaofuata mwezi Ramadhani, unaofuata ni Idi. Kwa sasa hivi bado miezi miwili hapa unaingia mwezi Ramadhani. Idi ikifika, Diamond alisema kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Idi nayo ijayo na ambayo ndio hii awe na mke, awe kwenye ndoa.
Diamond naye wao.
Au wanaongeaga wanahisi labda ni mbali sana. Unajua mtu alikuwa anaongea anasema ni mbali sana kwa sababu
Sasa Idi, niseme Idi ijayo mwaka kesho mbali mno.
Idi ijayo mwaka kesho mbali sana kule. Kumbe bado sisi tunahesabu miezi miwili tu Idi hapa ishafika. Kwa hiyo utafanyaje? Atatuambia nini?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu mama ni J hanaga kwamba hanaga vimaneno wala mambo mengi. Kwamba wanaomharibia hao chawa wa kina Lokole. Kwamba huyu bwana hanaga maneno wala hanaga vimaneno wala mambo mengi.
Mama ni J.
Wanaomharibia ni hao chawa wa kina Juma Lokole.
Wakina Juma Lokole. Okay.
Sasa kwamba huyu hapa anasema kwamba mlimalizana na madeni maana mnakopa kulipa hamtaki. Huyu mwingine anasema kwamba mbona kashalipa jamani. Huyu mwingine akaja sasa kwamba huyo na fashion ni mambo kwamba huyo na fashion Ni mambo mawili tofauti kabisa. Eti Tanasha eti na fashion haendani nazo kabisa.
Tanasha. Kwa nini sasa jamani? Kwa siku hizi msanii unajua kila msanii anatakiwa awe na mtu wake kumvalisha.
Kama msanii
Kila lazima hauwezi kuvaa nguo peke yako, yani kwamba leo unavaa hivi, kwamba leo nataka nivae tu ile kitaa.
wapo wanaojivalisha. Wapo wanaojivalisha. Alafu Tanasha mwenyewe si designer.
Yeye mwenyewe anajivalisha.
Yaani Tanasha mwenyewe sasa alisema nani, si unamuona kama kipindi fulani hivi ambapo Esma walikuwa wanakaribisha wale watangazaji wa Sports Arena.
Nesma. Okay.
Walikuwa kipindi hicho Hamisa Mobetto nani Esma alikuwa amevishwa na Tanasha.
Esma Yeye ndo alimwambia fanya hiki, unavaa hiki, unavaa hiki na hiki.
Esma akasema Tanasha ni mtaalamu sana kwenye mambo ya mavazi, ni mtaalamu sana.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo yale mavazi yote ambayo mnaonaga anavaa majeje manini yote aga ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Msimshangae. Yeye anakuwa ameona kwamba hapa inafaa kuvaa hivi, kwa kipindi hiki nitakuwa nivae hii hapa, kwa kipindi hiki nitakuwa nivae hiki na hiki. Kwa hiyo msimshangae.
Mshangae.
Yuko vizuri.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona unamwandama sana Tanasha, akakufanya nini? Mbona hujaposti video kwamba video yote mwache, hana shofu bwana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. So unajua tena Juma LOKOLE aliposti video, lakini huyu amechukua yani picha moja tu kutoka kwenye ile video, kwa sababu kwenye ile video kuna picha nyingi nyingi za Tanasha, zipo kama nne.
Yeah. Yeah. Kama nne sijui.
Sasa huyu Zari Nation yeye akaja akachukua picha moja tu na kusema kipenzi sijui kama muuza nyama. Unaona sasa
Kwa nini singechukua zile zingine ambazo ni nzuri?
Huyu hapa anasema kwamba huyu anasema kwamba huyu atakuwa ajielewe huyo.
Okay.
Kwa sababu kwamba hajapata bado cha kuonesha, ngoja apate uone. Huyu mwingine anasema kwamba ni page ya Insta. Kwamba hii ni page ya Insta, hapa ni furu shangwe tu. Hakuna swala zima la kulaumiana. Naona mashabiki wa Zari wanavyojitetea. Wanasema kwamba mwaka huu watavaa mpaka chupi kichwani na litawachoma sana.
Kuna mambo.
Wanasema kwamba mbona hana maajabu na shepu yake kama wajane wa Kikorea waliodhulumiwa mashamba ya kulimia tumbaku. Jamani, anasema hamzidi Zari kwa chochote, aendelee tu kuja sifa akija kwamba wake aendelee tu kujaa sifa. Akija Tanzania atumike, then Diamond aseme yuko single. Huruma.
Team Zari hao. Wa moto huruma.
Wanasema huru.
Kwamba kama mjane wa Kikorea aliyedhulumiwa shamba la tumbaku. Ni watu na mambo.
Eti aendelee tu kujaza sifa aje Tanzania, alafu Diamond aendelee kusema nipo.
Atumike. Nipo single.
Jamani, ila utimu ni kazi sana.
Mambo sana. Hatari sana. Inabidi yani uonekane kwamba mimi namchukia mtu fulani kwa lazima tu. Na hata kama una bifu naye hakufahamu mfahamu, na kitu unaamua tu kumkazia tu, yani mimi jamaa simuelewi. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.